Wangu kwa vijana, mimi ni kijana japo naelekea miaka 40 sasa, naweza kusema naenda kuwa mzee, lakini nimepitia ujana na nashukuru kwamba mimi sijai kuwa tozi. Vijana tuache utozi. Usichukue simu kama unajifanya unaongea na mtu ili tu uonekane uko busy, yani kuna mchongo na ufanya wa pesa ili tu watu wakuone. Vijana wengi tunapotea kwa sababu tuna maisha ya kuikwekti, yani kuigiza kwamba watu wakuone kwamba wewe uko busy una hela, lakini mfukoni wewe hauna hata mia. Na saa nyingine utakuta ujala. Vijana tubadilike, tuache hayo maisha ya kizamani. Piga kazi, ikipatikana kazi ya zege, piga. Mimi nimebebea, mimi nimesukuma toroli, unavyoniona hapa, nimeishi sana Tunduma, nimesukuma sana toroli pale, pale ndo nikasoma maisha. Kwa vijana tubadilike, tukibadilika kabisa, Mungu hawezi kukutupa, lazima atakuonyesha njia kwamba sasa wewe umefanya miaka miwili mitatu hii, najua umekomaa. Ingia hapa, ingia hapa. Lakini tuwe na tabia njema, tuwe na heshima, tuwe waaminifu. Uaminifu ndio utajiri. Tuwe waaminifu. Mtu akikuamini basi aminika. Ikiwezekana, yani hata kama amekudhulumu wewe sema tu asante Mungu. Ipo siku Mungu hata asipokupa pesa, akikupa uzima, uzima nao ni utajiri. Yaani ukiwa mzima wewe, ukiwa na viungo vyote, wewe ni mzima, wewe ni utajiri. Kuna watu labda unakuta mwaka mzima hajaumwa. Wewe unafikiri yeye ni Mungu?
Hapana.
Hapana, kuna namna ambavyo awe amejitunza. Anza leo kunywa mapombe, anza leo kutembea na wanawake ovyo ovyo. Kama utapita mwaka bila kupata matatizo yote ya kipolisi au ya magonjwa. Sasa siku kwa siku unaleta shida kwenye familia. Hatima yake unakuta wewe umekuwa tegemezi. Kuna watu sasa wanawategemea wake zao. Yaani yeye amelala ndani au anategemea mke aende huko akahangaike, abebe mchicha auze, auze nyanya, auze vitunguu, ampeleke hata 2000 5000 ndio abebe anaenda nayo kilabuni au baa, anajifanya naye ana hela. Vijana tubadilike, na kikubwa ni kwamba maisha ni mazuri kama wewe una afya zote. Yaani wewe ni mzima, viungo vyote unavyo na afya ya mwilini unayo. Maisha ni mazuri sana, na mimi nasemaga siku zote, utajiri sio mali, sio gari, sio pesa. Utajiri ni viungo na afya ulivyo navyo wewe. Kama vyote viko vizuri, huo ndio utajiri. Ila sisi binadamu ndio tunashindwa kuvitumia hivyo vitu, hatimaye yake tunaanza kulaumiana kwamba narogwa, mara mimi kwetu sisi wote ni maskini. Hapana. Na katika maandiko maskini ni dhambi. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba umaskini ni dhambi. Hakuna padre ambaye anasema jamani, utajiri ni dhambi, umaskini sio dhambi. Umaskini ni dhambi. Yaani itakiwa sisi tujitafakari na tusome maandiko na tupekue Biblia. Kwa kweli tujitahidi kufanya kazi. Japo sasa hizo kazi nazo zinabadilisha mazingira. Ukipata pesa wengine sasa ndio wanasema apate pesa tumuone anavyobadilika. Pata pesa tuone tabia yako inavyobadilika. Sasa unapopata pesa sasa, ukiwa umeipata pesa kwa njia za kimungu, utaitumia hiyo pesa kwa njia za kimungu. Lakini ukiipata pesa kwa njia ya kishetani, utaitumia hiyo pesa kwa njia ya kishetani. Lazima itakutafuna na itakuondoa hapa duniani. Na kofi la Mungu liko hapa hapa. Hakuna cha kusema eti nikifa ndo nitaenda kupigwa. Unapigwa hapa hapa duniani. Kuna kupigwa kwa magonjwa. Kwa mfano kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ya zinaa, kuna visu, watu kuchomana visu virabuni huko, hayo ni makofi. Alafu kingine umaskini nalo ni kofi. Wewe mtu umepata pesa leo, unasema aise leo nataka watu wanione kwamba nina hela. Kirabuni, unabeba wanawake wawili wawili, watatu watatu, zinaisha. Kesho kutwa wewe na watoto nyumbani wanataka hela ya shule au malazi, wakati hauna hela, unalia maskini, mtoto anakufa. Ni uzembe wa baba. Tayari wewe ulitumia ile hela pasipo kumshirikisha Mungu, pasipo kuomba, pasipo kuiwekea utaratibu mzuri. Kwa kikubwa kwamba vijana, vijana, vijana tubadilike. Kama tulikuwa na maisha ya kuigiza, tuachane nayo, tuangalie mustakabali wa maisha yetu, tunaelekea wapi, tumetoka wapi. Kuna wengine labda sasa wazazi wetu wako mbali. Sasa siku kwa siku babi itakuwa tuanze kumsaidia. Haitusaidia sisi tukiwa watoto. Lakini ifikie sehemu sasa wale ni wazazi wetu wanapozeeka wanageuka kuwa ni watoto. Sasa sisi watoto tulikuwa tuanze kuwasaidia wale tena. Sasa inatokea sasa baba amezeeka, mtoto naye hana kitu, naye anazeeka. Hatima yake wanakaa wote kwenye kapagara yako, kwenye kanyumba yako hapo, siku kwa siku sasa ilikuwa ni mzigo sasa. Hatima yake baba anaanza kujuta kwamba ni sawa watoto nijua atanisaidia. Hatima yake mimi nakufa, sijaacha chochote.
Sijafanya kitu chochote.
Naam.
Haya, poa.